Nataka tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 7. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na kuendelea. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Yesu anafundisha kuhusu maombi. Yesu anatufundisha sisi watoto wake kuhusu maombi. Na kuna vitu vya msingi ambavyo Yesu aliongea katika somo hili alilokuwa anafundisha wanafunzi wake juu ya maombi. Na kila Mkristo lazima ajifunze kitu ambacho Bwana Yesu amefundisha hapa. Kwa hiyo tega sikio lako vizuri kwa dakika hizi chache uweze kujifunza kitu ambacho Yesu anawafundisha wanafunzi wake, maana yake analifundisha kanisa, mimi na wewe. Usichukue neno hili kama alikuwa anafundisha kina Petro, kina Yohana, no. Chukua hili neno kama Mungu anakufundisha wewe. Yesu anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni. Ameanza kwanza, ombeni. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Ni kanuni ya kwanza ambayo amewafundisha. Kanuni ya kwanza katika maombi au katika ufalme wa Mungu juu ya maombi ni hii: omba upate. Maana usipoomba hupati. Kwa anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa utakapoomba utapokea. That's the first principle. Yesu anafundisha wanafunzi wake, namba 1, ombeni. Ni agizo anawaagiza walifanye. Kwa hiyo ukienda kwenye maombi, kumbuka kanuni zipo nyingi tu, kanuni za maombi ambayo Yesu alizokuwa anafundisha, lakini ya kwanza Yesu anatoa agizo, ombeni. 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 Na mtakapoomba kuna kitu ambacho ye Mungu atafanya, atakupatia kile ambacho ulichoomba. Kwa wajibu wa Mkristo ambao Yesu anatuonyesha hapa, anatuonyesha kwamba wajibu wa Mkristo ni kuomba na wajibu wa Mungu ni kujibu maombi yako. Ndio maana anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, ombeni nanyi mtapewa. Yesu tunaona anatoa agizo, ombeni, ombeni, fanyeni wajibu wenu ambao ni kuomba. Mkifanya wajibu wenu ambao ni kuomba, mimi Mungu nitawapatia. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Anaendelea mbele, tafuteni nanyi mtaona. Tafuteni nanyi mtaona. Hapa anatupa wajibu mwingine wa Mkristo ni kutafuta. Kwa maana yake usipotafuta hautaona. Kanuni rahisi tu. Tafuta utaona. Usipotafuta hutaona. Kwa maana yake kuna vitu vingine ili Mkristo uweze kuvipata lazima uvitafute. Wapi? Kwa kuomba. Kuna vitu ambavyo kama Mkristo huwezi ukapewa pasipo kuomba. Unaweza kuona kwenye maandiko, ukisoma kwenye Biblia yako utaona mifano mingi. Kuna watu ambao walihangaika kupata vitu fulani miaka, walipata tu pale walipoamua kuomba. Unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna watu ambao katika maandiko ukisoma vizuri, kuna watu katika maandiko walihitaji vitu vingi sana kwenye maisha yao, lakini hawakuweza kupata kwa wakati kwa sababu hawakuomba. Walipata kile ambacho wanachokihitaji pale walipoamua kuomba. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Samueli wa kwanza, waraka wa kwanza wa Samueli sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, alafu tutarudi kwenye mstari wetu wa somo letu. Tunajifunza kuhusu maombi. Tunaangalia kanuni kadhaa kadhaa za kuomba. Tunaangalia wajibu wa Mkristo ni nini katika kuomba. Ngoja tuangalie kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia inasema hivi: naye alikuwa na wake wawili, Jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili alikuwa akiitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Tazama hicho kitu. Baba huyo ana wake wawili, lakini mke wa kwanza alikuwa anaitwa Hana na huyo mke wa pili alikuwa anaitwa Penina. Penina alikuwa na watoto, Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 3 anasema hivi, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finiasi, makuhani wa Bwana waliokuwako huko. Mstari wa 4, hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tazama hicho kitu. Mtumishi wa Mungu Elikana alikuwa anampenda Hana kuliko Penina. Alikuwa na wake wawili. Kwa kuna mmoja ambaye atapendwa, hauwezi kuwapenda wote sawa sawa. Kwa kuna mmoja aliyependwa zaidi kuliko mwenzake, na aliyependwa zaidi ni Hana. Na Hana alikuwa anapewa mara mbili na mume wake, kwa alipata favor, alipata kibali machoni pa mume wake. Na mume wake akanampa dhabihu ili aende kutoa mara mbili. Lakini Hana tumbo lake lilikuwa limefungwa, hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Mstari wa 6, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kwa Penina alikuwa anamchokoza sana mwenzake Hana, anamdharau, anamcheka, anamkebehi. Kwa nini? Kwa sababu tumbo la Hana lilikuwa limefungwa. Mstari wa 7, ndipo mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Kwa Hana akalia wala hakula chakula, manake akafunga pasipo kula chakula. Manake hapa aliomba maombi ya machozi. Hapa Hana aliomba maombi ya machozi, akalia sana, hasira hata chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako na huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Mstari wa 9, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, na Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana. Tazama, tulijifunza Jumapili kuhusu sifa za mwombaji mzuri, na katika sifa za mwombaji mzuri tukawa tunaangalia aina fulani ya maombi ambayo ni maombi ya kuomboleza au maombi ya machozi. Ni maombi ambayo unaomba pale unapokuwa umeomba kwa level ya kawaida and then you go to another level, ambao ni unakwenda tu unamimina moyo wako kwa Bwana na machozi tu kwa Bwana. Na ndivyo Hana alivyokwenda mbele za Bwana. Ndipo Hana, mstari wa 9, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana. Hana alikuwa na uchungu moyoni mwake, akalia sana. Biblia imetumia sana mara moja, akalia sana mbele za Bwana. Biblia inasema akamwomba Bwana akalia sana. Tazama aina hii ya maombi ambayo Hana aliomba. Tazama the power iliyopo through prayer.
Tazama the power, nguvu iliyopo kupitia maombi ya machozi. Tunamwona Hana ameenda kuomba. Haina kuomba kawaida kwa sababu ya kuwa alikuwa ameshaomba siku zote, lakini ameenda mbele za Bwana kwa machozi, akamwomba Bwana akilia sana. Biblia imesema akilia sana huyu Hana mbele za Bwana. Mstari wa 11, aliomba maombi ya kawaida kwanza, and then mbili, akaomba maombi ya machozi. Lakini Hana hakuishia hapo. Tazama mstari wa 11, akaongeza aina nyingine ya maombi ambayo inaitwa ni maombi ya nadhiri. Ameomba kawaida, ameona it's not enough. Ameomba maombi ya machozi, akaona it's not enough. Akaongeza aina nyingine ya maombi hapo hapo kwenye hitaji moja, akaomba maombi ya nadhiri. Tazama Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Biblia inasema hivi, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe ulitangulia. Anasema hivi, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kwake. Tazama, machozi yanamtoka, anabubujika mbele za Bwana. Akaona it's not enough, akaenda mbele za Bwana kwa maombi ya nadhiri. Kuna aina nyingi tu za maombi. Siku moja tukipata time tutajifunza aina kadhaa kadhaa za maombi. Lakini hapa tunamuona Hana ameomba maombi ya machozi, it's not enough. Akaongeza aina nyingine ya maombi. Kumbuka na huko nyuma ulikuwa unaenda na mume wake kutoa sadaka na kuomba huko Shilo, kila mwaka alikuwa anafanya hivyo. Lakini tazama, anaongeza aina nyingine ya maombi, maombi ya machozi na maombi ya nadhiri. Katika maombi yake anaomba akasema, akaweka nadhiri, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Akaweka nadhiri. Jambo jingine, mstari wa 12, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Kwa maana yake aliendelea kuomba. Ndio maana Biblia inasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Hapa tunaona sifa nyingine mwombaji. Waombaji ni watu ambao wanadumu katika maombi. Ni somo ambalo tunaendelea nalo. Lakini tazama, tunaona sifa nyingine ya mwombaji. Mwombaji ni mtu ambaye anadumu kwenye maombi. Anadumu juu ya kile anachokiombea. Kwa hiyo hana kuacha kuomba juu ya jambo alilokuwa analiombea. Ameomba na machozi yanamtoka, ameweka nadhiri mbele za Mungu. Lakini Biblia inasema na Hana akaendelea kudumu kuomba mbele za Bwana. Elikana akamwangalia kinywa chake. Mstari 13, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa huyo Eli alimdhania kuwa labda amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Tazama, huyu mwombaji ameenda mbele za Bwana kupeleka shida yake, lakini amemimina moyo wake kwa Bwana. Amemimina roho yake kwa Bwana kwa machozi mengi, akimlilia Bwana. Na alidumu katika kumlilia Bwana, alidumu katika maombi yake kuomba ili Mungu akafanye kitu katika ndoa yake, ili Mungu akafanye kitu katika uzao wa tumbo lake. Oh, haleluya. Mstari wa 15. Usimdhanie, mstari wa 16, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu.
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyo hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Ameomba siku zote, na Eli kuhani alipokuja akamwambia, Mungu akujalie mama, chochote ulichoomba Mungu akujalie. Mungu akupatie sawasawa na hitaji la moyo wako. Na ndivyo ilivyokuwa. Tunajifunza nini kupitia ushuhuda wa Hana kumpata mtoto wake Samueli? Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kuna vitu vingine ambavyo huwezi ukavipata mpaka umeomba. Ndio maana Yesu anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Maanake kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata, baba yangu, mama yangu, pasipo kuomba. Unavipata tu pale utakapoamua kuomba, ndio utapata vitu hivyo. Ndio maana ngoja tutaangalia kitabu cha Mathayo. Ngoja tuangalie Yesu anaendelea kusema na sisi juu ya maombi. Rabashatatata. Oh rabashanta kababasata. Oh rabashiata. Lo sante ke te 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 soto. Yes, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Rabosaya talababa. Oh, Santa like sheke te te te. Oh, rabashenta labasata labasia. Oh, rabashanta da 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 da. Oh, rabashanta laba. Kwa tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 16. Kitabu cha Yohana sura ya 16. Kitabu cha Yohana, tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 16. Kitabu cha Yohana sura ya 16. Tuanze mstari wa 23. Yohana 16 mstari wa 23, tutasoma mpaka mstari wa 24. Tazama Yesu anachosema. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini au amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Anasema mkiniomba neno lolote, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkiomba neno lolote Baba atawapa kwa jina langu. Mstari wa 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno. Kwa maana yake hamjapokea. Kwa nini? Kwa sababu hamjaomba. Maana yake kuna vitu vingine hatujapokea. Kwa nini? Kwa sababu hatujaomba. Lakini tukiamua kuomba kwa kumaanisha, tukamtafuta Bwana kwa roho zetu zote, kama jinsi Hana alivyomimina moyo wake kwa Bwana, akamimina moyo wake wote, roho yake yote kwa Bwana, akapokea. Na sisi kama tukiamua kumtafuta Bwana kwa moyo wetu wote, hakika tutapokea. Narudia tena, Yesu anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba. Yesu asemi na watumishi wake tu, anasema na wewe unanisikiliza, wewe unanitazama. Anasema juu ya changamoto ambayo unapitia, juu ya hitaji ambalo uko nalo. Yesu anasema hata sasa haujaomba, lakini omba kwa jina la Yesu nawe utapata, ili furaha yako iwe timilifu. Ndio maana anasema furaha yenu iwe timilifu. Omba sasa, omba sasa. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Usipobisha hauwezi kufunguliwa. That's the principle. Ni kanuni tu rahisi ya maombi. Ili uweze kufunguliwa, bisha. Ni sawasawa na wewe uende kwa nyumba ya mtu, wako ndani, labda yaweza kuwa wamepumzika au wana kazi zao nyingine, wako busy na kazi zao, na umeenda kwenye nyumba fulani au ofisi fulani, labda una shida fulani, na unafika pale kwenye mlango, unafika tu unakaa.
Labda unafikiri kwa sababu uko kwenye ile ofisi utapata kitu fulani. Huwezi ukapata pasipo kubisha. Lazima ufike pale ubishe. Ukishabisha hodi, ukagonga hodi pale, watasikia, watakuja kukufungulia na utapata hitaji la moyo wako. Kwa kuna vitu ambavyo ili uweze kuvipokea lazima uombe. Kuna vitu ili uweze kuvipata lazima utafute. Kuna vitu ambavyo, kuna level ambayo unataka uende, lazima ubishe. Ndio maana Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila ombaye hupokea, kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafungua. Kila aombaye atapokea. Omba baba yangu juu ya changamoto yoyote ulionayo. Omba mama yangu juu ya changamoto yoyote ulionayo. Mstari wa 9, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kama wewe au baba unayenisikiliza au mama, ndugu unayenisikiliza, unaweza kuwapa watoto wako vyema, chochote wanavyokuomba unawapatia. Si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atakupatia when you pray, atakupatia pale utakapoomba, utakapomtafuta utamuona, utakapobisha atakufungulia. Ndio maana ukitazama kitabu cha Mithali sura ya 8, kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tazama na ahadi Yesu Mungu anaahidi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Anatupa key ya kumuona yeye. Anatupa ufunguo wa kumuona yeye. Unataka kumuona yeye, mtafute kwa bidii. Ameongeza neno bidii. Ukiondoa bidii tunakuwa na maana nyingine kabisa. Manake anasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa bidii manake ni mtu ambaye asiyekata tamaa. Manake ni mtu ambaye anatafuta na kutafuta na kutafuta na kutafuta. Leo hajapata, lakini hakati tamaa. Anaweka bidii na kuweka bidii na kuweka bidii na kuweka bidii. Ukimtafuta kwa bidii, hakika hakika utamuona. Weka bidii katika kumtafuta. Kama ulikuwa unamtafuta kwa level ya kawaida tu, weka bidii. Ukimtazama Hana, alikuwa anaomba tu maombi ya kawaida siku zote, lakini hakupata alichokuwa anahitaji. Lakini alipoweka bidii na kumaanisha juu ya kile alichokuwa anahitaji, akaamua hapana, sili, sinywi mpaka nimepata hitaji la moyo wangu. Moyo wake umejaa huzuni. Na kila siku Penina anamsumbua, anamcheka, anamkebei, anamdharau na moja mbili tatu nne. Lakini Hana aliamua kung'ang'ana na Bwana kwa bidii. Ndio maana Yesu anasema katika hiyo kitabu cha Mithali 8:17, anitafutaye kwa bidii ataniona. Wanaomuona Bwana ni wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Yeye ni Mungu ambaye anajificha. Wanaomuona ni wale ambao wanamtafuta. Wanaomuona ni wale wanaomtafuta. Unataka umuone Bwana kwenye maisha yako? Unataka umuone Bwana kazini kwako? Unataka umuone Bwana kwenye maisha yako ya wokovu? Mtafute yeye. Na si kumtafuta tu, bali mtafute yeye kwa bidii. Wakati mwingine ukiwa kwenye maombi, hata usiangalie saa yako kwamba nimeomba masaa mawili, nimeomba saa moja, nimeomba masaa matatu, nimeomba masaa manne. Hapana, hapana, hapana. Unapokuwa kwenye maombi yako, wewe mtafute yeye kwa bidii. Usiangalie muda wako. Endelea kuomba, ng'ang'ana na Bwana. Ninaamini hata Hana hapa alikuwa haangalii muda. Yeye alikuwa anaomba tu, anang'ang'ana tu na Bwana kwa bidii.
Ili aweze kupata kile alichokuwa anakihitaji, na ndicho alichopokea. Wanaomtafuta Bwana kwa bidii, hao watapokea, hao watamuona. Wanaomuona Mungu ni wale ambao wanamtafuta kwa bidii usiku na mchana, hawakati tamaa mpaka wamepata kile ambacho wanakitafuta. Tuishie hapo sasa somo letu, na umeweza kuelewa maombi yako yaleta matokeo. Lazima uombe. Usipoomba utapata, usipotafuta utapata, usipobisha hautapata. Na ukitaka uone matokeo zaidi, tafuta kwa bidii. Umtafute Bwana kwa bidii, kama jinsi Hana alivyomtafuta Bwana kwa bidii akapata hitaji la moyo wake. Na wewe hivyo hivyo mtafute Bwana kwa bidii. Kabla tujaomba, nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unanitazama na kunisikiliza na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, halafu uombe sala hii ya toba pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu na kunitakasa kwa damu yako. Nitakase Bwana Yesu, niwe safi, niwe safi Jehova. Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale roho yangu, ukatawale mwili wangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu. Ninakuamini Bwana Yesu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa pale msalabani, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka. Ninaamini kwamba uko hai, yu hai, uko hai. Ninaamini kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu, ninaomba unipe neema na nguvu ya kuishinda dhambi, na dhambi isinishinde tena, vishawishi visinishinde tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ubarikiwe sana kwa kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha ambao utakaokusaidia. Kutumia mwongozo kadhaa utakaoweza kukusaidia katika maisha yako ya kila siku.